Kajala, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper pamoja na Irene Uwoya wapo Zanzibar, ambapo bado haijafahamika ni kitu gani wameenda kufanya huko, lakini kwenye ile Big Five hapa amekosekana Wema Sepetu tu, na wamekwenda kule, inaonekana kuna jambo lao kubwa ambalo wanataka kulifanya, maybe ni la kibiashara ama something ambayo inawahusisha wote wanne. Na kuna hizi video ambazo zinasambaa mtandaoni zikionyesha pamoja. Mfano mzuri ni hii video ambayo hapa walikuwa wanabishana, wanamwambia Irene Uwoya wamechoka masuala ya kila muda kuomba, kila saa anafanya maombi. Unafahamu Irene Uwoya amejitangaza toka mwaka jana kwamba yeye ni mtu wa Mungu na sasa hivi anapambana sana kuhakikisha kwamba maisha yake yanabadilika kwa kiasi kikubwa. Na kuna kipindi pia aliyoweka maneno mazito sana ambayo wapo waliomcrush wakiona kwamba labda anataka kufanya biashara kwenye dini, lakini wengine wengi sana walimuunga mkono na kuona kwamba ni wakati sahihi kwa pengine maisha aliyoyapitia kubadilika na kuanza kumgeukia Mungu. Sasa sikia hiki ambacho wanabishana hapa, Aunty Ezekiel, Wolper na Kajala wakimwambia Irene Uwoya.
Hapana, hapana.
Aunty, okay, sawa, nifanyeje?
Tukashuti.
Sasa tunaenda kushoot kwenye pool. Kama umekataa boti
Kuna kwenye pool, tunataka kwenda lunch au supper, tukae pale tuongee kilichotuleta huku, tunataka kufanya nini, kufanya nini. Mwenzetu maombi saa 12 asubuhi, maombi saa 8 usiku, alfajiri huwezi kuamka, saa hizi mchana unaenda kusoma Biblia.
Hatuwezi. Tumeshindwa mtumishi, tumeshindwa.
Yeah. Hapana, hapana.
Kama nilivyokuambia, bado haijafahamika ni kitu gani ambacho kimewapeleka Zanzibar. Nafikiri kama ni project itafahamika, ila unafahamu hawa ni miongoni mwa mastaa wa muda mrefu sana. Na kama wana jambo lao la pamoja, obviously lazima litaenda tu, kwa sababu tayari wana majina makubwa ambayo wameyatengeneza kwa muda mrefu. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbusha ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Silent Ocean Air Cargo kutoka Marekani na Uturuki. Sasa mizigo yako inakufikia kwa uharaka, usalama na unafuu. Siku zote tunajali muda wako. Wasiliana nasi kwa namba 076 813 813.